Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa nilipo ni katika makao makuu ya mgodi wa Ruby International ambao unamilikiwa na mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alimasi. Na hapa hili nyuma yangu ni jiwe, lakini jiwe hili chini ya mwamba huu kumetengenezwa nyumba ambayo baadaye tutaelezwa ni nyumba ya kazi gani haswa na ni kwa nini wameamua kutengeneza nyumba hii chini ya mwamba. Na juu kabisa unaweza ukaangalia juu kuna nyumba nyingine tena ambayo inatengenezwa juu ya jiwe. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Na mheshimiwa, tupo kwenye mgodi wako wa Ruby ambao upo huku site, lakini tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika huku ikiwemo na ujenzi wa hiki kinyumba ambacho kipo chini ya mawe, lakini tumeona pia kuna chumba kingine kipo chini kabisa ya mawe. Ni nini haswa ambacho kinafanyika huku?
Kikubwa ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kwamba tunataka kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Na obviously mimi mwenyewe huwa nakaa huku mara nyingi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kupata nyumba ambayo naweza nikakaa, ambayo naweza nikarelax. Lakini lengo na madhumuni kabisa nataka kuja kufanya mining tourism ambayo itawahamasisha hasa hasa wenzetu wa nje. Wanatamani kujua spinel inatoka wapi. Kwa hiyo wakiwa wanakuja tuna uwezo wa kuwahudumia kwa maana ya kwamba kuwapokea kutoka airport, wakaja wakalipia sehemu ya kulala, wakapata na chakula, wakatembezwa mgodini na baadaye wakaondoka, lakini kwa gharama. Kwa hiyo ni sehemu ya biashara pia, lakini ni sehemu ya kufanya pia nikae nikiwa nimerelax nikiwa kazini. Hapa material yaliyotumika sana sana ni mbao, mawe na mianzi, ndio material makubwa yaliyotumika hapa.
Labda hiyo ni lini sasa mnatarajia labda kuanza kufanya hiyo process ya?
Bado ni mipango, kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Kwa hiyo mpaka tuone nyumba imeisha, imekaaje, tuanze kutangaza, tuone uitikio wa watu, na haitakuwa hii pekee. Kama mwitikio utakuwa ni mkubwa, tutaongeza na zingine pia. Ni jambo kubwa, ni vile tu kwamba hatujawahi tuweza kutangaza vizuri kuhusu madini yetu na kutengeneza mazingira mazuri ya mgodini, kuhakikisha kwamba hawa watu wanavutiwa pia kuja kutembea kwenye migodi. Mara nyingi watu wengi wakiwa wanaposti mambo ya migodi wanaonyesha ni vitu hatarishi, mtu mwingine akiangalia anaona kwamba anaogopa, anasema kumbe mgodini ni shida namna hii, kumbe ni hatari. Kwa hiyo mwingine anaogopa, lakini lazima tuweke vivutio ambavyo kuonyesha migodini pamoja ni sehemu hatari, lakini ni sehemu ambayo mtu anaweza akafika akaishi vizuri, kwa ile kuhakikisha kwamba watu hawa wanavutiwa kwa ajili ya kuja kufanya utalii kwenye mambo ya madini.
Mimi nataka nipende tuseme kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa muwazi na kuweza kufikiria Mungu kumpa upeo mkubwa kuhusiana na masuala ya utalii. Kadri siku zitakavyoenda tutazidi kutafuta utalii tofauti kufuatana na mazingira ya watu walioko. Hasa kama leo nimepata nafasi kwa kupitia mbunge Salum wa kuja kutembelea eneo lake, nikasema ni vyema nifike na mimi sehemu hii kuhakikisha kwamba anasisitiza nini, kitu gani kinapaswa kifanyike kwenye masuala ya utalii, hasa utalii unaohusiana na masuala ya madini. Tumegundua kwamba Tanzania Mungu kaibariki sana, ina madini mengi ya kila namna, lakini uwezo wetu ulikuwa mdogo wa kuweza kwanza kuchimba kuyafanyia kazi yetu. Lakini hawa watu wanaotaka kuja kutalii ni pamoja na kujitangaza. Tusipojitangaza na kuwatia moyo kwamba tunaweza, tunachimba katika mazingira salama ambayo sio machafuzi ya mazingira ya maji wala maeneo nini, tunatuacha maeneo yetu salama, lakini pia tunatengeneza ajira. Lakini pia kumbe sio yale madini ambayo tumeyazoea kuyasikia ya dhahabu, tanzanite, sijui ruby. Mimi zao hili sasa hivi ndio nimekuja kustuka kuona kwamba la, kumbe ni zao ambalo lina bei kubwa zaidi kuliko hata zingine tulizokushazizoea. Kwa maana hiyo naomba niendelee kuwa encourage hasa nyinyi lika lenu la vijana mlioko mahali hapa, na hasa nyinyi kama ni waandishi wa habari, kuendelea kuchukua nafasi ya kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inasambaa duniani.